Asante sana Winnie kwa taarifa yako hiyo, naona mwenyewe umeamua kujipodoa hapo. Tukisonga mbele ni kwamba makavazi huwa kivutio cha watalii na hata watu kutoka sehemu tofauti kutoka humo nchini kuja kuzuru. Mara nyingi huvutia watu kupitia historia tofauti zilizopelekea kuweko kwa makavazi hayo. Lakini kama mwanahabari wetu Kadzo Gunga anavyotuarifu, kuna baadhi ya makavazi hapa jijini Mombasa ambayo hayajafahamika wala kupewa hifadhi yanayostahili.
Ni mnara unaosimama kidete karibu na mpito wa feri ya Likoni kando na Bara Hindi kisiwani Mombasa. Kulingana na mwanahistoria Stambuli Abdalla, mnara huu ulikuwepo tangu jadi. Uliwekwa mahala hapa kuashiria kuwepo kwa kabila la Wakilindini, ambapo ni kabila dogo la jamii ya Waswahili.
Hapa mahali nilipo pana historia ndefu na kubwa sana ya kuthibitisha kuwako kwa Waswahili. Hii ni sehemu ambayo ilikuwa ikikaliwa na watu wa kabila la Wakilindini. Lakini ili kufahamu hivi, wacha kwanza nianze kuzitaja zile kabila 12. Ni Wagunya, Wafaza, Wakatwa, Wapate, Washaka. Alafu kuna Wakilifi, Wamtwapa, Wajomvu, Wamvita. Alafu kuna Wakilindini, Watangana na Wachangamwe. Hizi ndio kabila 12 za Waswahili.
Ishara hii hapa juu ya mnara inaashiria kabila tatu za Kiswahili zilizokita kambi maeneo haya, wakiwemo Wakilindini, Watangana na Wachangamwe. Wote walikuwa na minara yao, lakini za Wachangamwe na Watangana ilivunjwa.
Hapa ubavuni mwangu kuna mnara ambao ndio kitambulisho cha Wakilindini. Na minara hii ilikuwa kwa mitatu, lakini miwili imeondolewa na si watu wengi ambao wanafuatilia mambo haya, na hiyo inanipelekea mimi kuwa na kichwa kwamba na huu pia utaondolewa kwa mujibu wa vile sehemu yenyewe sasa ilivyozungukwa na sehemu za kuwekea mali na nini, sasa imejificha hii sehemu. Hapa ndio ulikuwa mji wa kwanza wa Wakilindini, na waliishi hapa mpaka karibu na kujengwa reli na kupanua hii bandari, ndio wakaondolewa hapa, tukapelekwa sehemu inaitwa Kuze Old Town.
Ni dhahiri kuwa si wengi wanaofahamu historia ya mnara huu, kwani umezingirwa na mabohari yaliyoficha na wala hakuna dalili zozote za kulindwa na idara ya makavazi nchini. Saadu Hashim, ambaye ni msimamizi wa idara ya makavazi ya kitaifa katika makavazi ya Fort Jesus, ananiambia kuwa kuna baadhi ya changamoto wanazozipitia katika kuyalinda makavazi hayo hapa katika kaunti ya Mombasa.
Katika budget ya serikali huwa tuna kitengo kidogo huwa tunapata pia kwa kuhifadhi turathi zetu na museum zetu na sites zote zilizoko. Lakini kidogo nasikitika kwa miaka kadhaa kidogo ile kiwango ambacho tumekiwa kidogo kimeshuka. Tatizo moja kubwa ambalo tuko nalo kama museum ni kwa kuna sehemu nyingine zina umuhimu kihistoria, lakini naona bado hatujazihifadhi kama inavyohitajika. Na kuhifadhi sehemu kama ile kunahitaji pesa. Na hiyo naona ndio bado ndio tatizo tuko nalo. Lakini tatizo moja ambalo tuko nalo pia, ama tatizo jingine, ni kuwa kuna hii inaita grabbing. Kuwa watu wanachukua ardhi, zinanyakuliwa mpaka zile ardhi ambazo zina umuhimu pia kihistoria ama yani ni turathi zetu. Kwa hivyo unaona pia zinachukuliwa. Na hiyo tunaona pia tunaendeshana mbio na watu, na sehemu ya Mama Ngina pia ni moja ambayo kuna challenge na tupate kidogo.
Mnara huu ni baadhi ya makavazi yanayoonyesha historia ya wakazi wa Mombasa na walioishi katika eneo hili kabla ukoloni wa Wasultani na Waingereza. Lakini kwa muonekano wa jinsi mnara huu ulivyo, inathibitisha kwamba haujakuwa ukihifadhiwa kama inavyopaswa, hali inayotishia kupoteza historia ya eneo hili pamoja na mnara huu na wakazi waliodumisha mila zao mahali hapa tangu awali. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.